Usiku wa tarehe 1 kuamkia tarehe 2 mwezi Oktoba, nyakati za usiku wa saa 4, Bi Kikoleka anadai kunyakuliwa na watu wasiojulikana maeneo ya Kilwa Masoko. Anasema alishambuliwa kwa kupigwa na bapa za upanga na kupata maumivu makali, ila baadaye aliachiwa nyakati za usiku wa manane, ndipo aliporabdia uelekeo na kufika kwenye nyumba moja aliyoomba msaada ili aweze kuwasiliana na familia yake.
Hali yangu bado sio nzuri, ingawaje nashukuru kwamba baada ya kupima mguu ambao unanisumbua na ulionyesha uvimbe kwenye x-ray ya kuonyesha kuvunjika popote, ila napata tu maumivu kichwani.
Unavyoendelea eh. Mm.
Nilipata maumivu kwa sababu nilikuwa nimesuka nywele fulani.
Mm.
Sasa zile nywele wakawa wanazivuta kama wanajing'oa, wanazilazimisha kuzikata na kisu, yaani kama waninyoe nywele zile kwa kisu. Kwa bado nilikuwa nimepata shida kule nilikotupwa. Kwanza sikujua niko wapi, na bahati nzuri walishanifunga uso na mdomo, lakini pia walinifunga na mikono. So wakati wanaondoka mikono wakanifungua.
Naye daktari katika hospitali ya Kivinje anakiri kumpokea mwenyekiti huyu.
Tulimpokea mgonjwa majira ya saa 10 alfajiri akiwa ana fahamu zake, lakini kikubwa ambacho alichokuwa analalamika ni maumivu ya kichwa pamoja na mwili kumuuma pamoja na maumivu kwenye upande wa kushoto wa goti. Baada ya kumfanyia vipimo, tumeangalia, tumepiga x-ray. Kwenye x-ray hakukuwa na mvunjiko wowote zaidi tu ya mshtuko ambao aliupata.
Upande wa jeshi la polisi kupitia kamanda wa jeshi hilo mkoani Lindi amesema taarifa za kutekwa kwa diwani huyo ni za uzushi na hazina uthibitisho.
Tunaelewa kwamba chaguzi za chama zinaendelea nchi nzima, na kama mkoa wetu wa Lindi pia ulikuwa unaendelea na chaguzi hizi. Kwa tarehe ya jana kulikuwa na zoezi linaloendelea wilaya ya Ruangwa pamoja na wilaya ya Kilwa. Hizi taarifa zimesikika zikisemwa, lakini jeshi la polisi tumefuatilia kwa undani na kwa umakini, na tunakanusha hizi taarifa za kwamba kuna mwenyekiti wa halmashauri wa chama wa wilaya ya Kilwa kutekwa. Taarifa zilifika kituoni zikapokelewa, lakini kama jeshi la polisi tunapokea taarifa zozote ambazo zinafika kwenye vituo vyetu, iwe ndogo iwe kubwa, lakini baada ya hapo tunafanya uchunguzi na kujiridhisha kwamba je, hilo tukio limekuwepo. Kwa hiyo nipende kusema kwamba hilo tukio katika mkoa wangu wa Lindi ama wilaya ya Kilwa hatuna tukio hilo la kutekwa.
Kutoka Lindi, Humphrey Morris, EATV.